Juu. Kwa hiyo nategemea pia Simba wapewe mechi kweli kweli, haitakuwa mechi nyepesi ingawa wanaingia kiwanjani kila mtu akiwa anawapa nafasi ya wao kuweza kupata matokeo.
Haya, mambo hayo ya Coast Union na msimu uliopita mechi ambayo imepigwa hapa Dar es Salaam ilikuwa 2-2 na mechi ya kule Tanga Tanzania iliisha 2-1.
Moja.
Kitakwimu iko hivyo Na sasa tufanye hapa jitihada za dhati kumtafuta msemaji wa Coast Union, lakini kabla ya kumtafuta msemaji wa Coast Union namuona hapa Ahmed Ali amekuja hewani na Ahmed Ali tayari hapa moja kwa moja na kupandisha hewani.
Kabisa.
Tuzungumze na wasikilizaji, mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wako. Ahmed Ali, habari za asubuhi?
Salama kabisa hapo Mkaya, habari kwako?
Bwana, sisi tuko vizuri sana hapa Crownfm na tuko sawasawa, na lengo zaidi tumekutafuta Ahmed kutujuza kuelekea mechi yenu dhidi ya Coast Union. Kwanza, hali ya kikosi kipo sawasawa mpaka kufika sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kikosi iko ni njema kabisa tangu tumerejea kutoka Singida.
Ndio.
Tumekuwa na kambi mfululizo ya kujiandaa na mchezo wetu huu dhidi ya Goso Kaya, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa sawia. Nyota wetu wote wapo katika hali nzuri. Tulikuwa na changamoto za hapa na hapa za majeruhi, lakini kwa sasa tunaendelea vizuri. Mlinda mlango Jibril Kasali Tanja anaendelea vizuri sana lakini Yusuf Ali Kagoma naye vile vile anaendelea vizuri sana. Nickson Kibabage afya yake imeimarika pakubwa.
Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa watatu hawa wote wakawa sehemu ya mchezo wetu hapo kesho.
Kanda ya Ziwa pamoja na Singida, kwenu kama uongozi mlitathmini vipi baada ya kuondoka na alama 9?
Ya kanda ya Ziwa tumekuwa na mafanikio ya asilimia 80 kwa sababu tumeshinda michezo yote mitatu.
No.
Tumefanikiwa kuondoka na alama zote 9. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita kanda ya Ziwa japo Kagera haikuwepo, lakini kanda ya Ziwa tukichukua Singida na Mwanza msimu uliopita tulichukua alama 4 badala ya alama 6, kwa maana tulidondosha alama 2 baada ya kupata sare dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio.
Na mwaka huu tukijumlisha na Kagera tumechukua alama 9. Maana yake ni kwamba kwenye kiwango cha asilimia ya mafanikio ni asilimia 100. Sisi kwetu zimekuwa ni mechi bora, mechi nzuri ambazo zimetupa confidence ya kwamba mwaka huu tuna uwezo wa kufanya maajabu makubwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio. Na kadi za nyekundu, sio za njano, kadi nyekundu 3 mfululizo, mechi 3 mfululizo. Ahmed Ali, nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza kabla mechi yenu dhidi ya Singida wakati mmecheza na Pamba Jiji FC, bado inaonekana kuwa janga hili.
Ya, ni kwenye timu yetu haijawahi kutokea, sio tu kwa Simba Sports, hata kwenye historia ya mpira wa miguu timu kupata kadi 3 nyekundu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupata kadi ya kwanza ya Duchu, tulizungumza na wachezaji namna gani wanapaswa kubehave kwa sababu kadi ya Duchu haikuwa ya kimpira. Baada ya kupata kadi ya Ibrahim Jabar tukazungumza tena kwa sababu vile vile kadi yake haikuwa kadi ya kimpira. Kadi ya tatu ya Anthony Mligo.
Ndio.
Kwanza ukiangalia mechi ile dhidi ya Singida hakukuwa na matukio ya kufanana kama yale ambayo yalitokea kwenye mechi ya Kagera na Pamba. Kwa maana yake ni kwamba wachezaji wetu tayari walikuwa wameshaelewa somo ya namna gani kucheza soka la kiungwana. Kwa hiyo hakukuwa na tukio la kupiga wala hakukuwa na rafu mbaya wala hakukuwa na mchezo usiokuwa kiungwana.
Naam.
Kadi ya Mligo ni Ni kadi ya kifutboli. Alikuwa anajaribu kuokoa hatari ambayo ilikuwa inaelekea langoni kwetu, na mwamuzi akaja akatafsiri alivyoweza kutafsiri kwa mujibu wa sheria na kanuni, tukaadhibiwa kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo ukiangalia kuna hiyo improvement kubwa. Matukio yale ambayo sio ya kiungwana kwenye mechi dhidi ya Singida hayakufanyika, ila tukazalisha kadi ambayo tunaweza tukasema ilikuwa ni kadi ya kimpira, lakini yote kwa yote tunaendelea kuwasisitiza na kuzungumza wachezaji wetu ya kwamba hii ukiachilia mbali doa hiyo athari, lakini kuna athari kubwa ya kiufundi ambayo inatokea. Kwa mfano mechi hii unamkosa Ibrahim Jabar ambaye unamtegemea kwenye eneo la kiungo, unamkosa Anthony Mligo ambaye unamtegemea kwenye eneo la kushoto, hasa kwa kipindi ambacho Kibabage bado hajakuwa kwenye level yake ya sawasawa ya ushindani kwa sababu ya majeruhi. Kwa hiyo imekuwa ndio kila baada ya mazoezi lazima kuwe na kikao cha benchi la ufundi na wachezaji kukumbushana kuhusiana na kadi nyekundu.
Kutoka Uhuru mpaka Meja Jenerali Isamuhyo, kuna sababu pengine ambazo zimesababisha ninyi kuondoka Uhuru?
Jambo la muhimu sana ni watu tu wafahamu ya kwamba Simba atatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sababu sijui kitu gani, vyote vinakuwa havina tija sana. Muhimu ni kwamba mnyama tunatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwa ni uwanja wetu wa nyumbani.
Ni kweli. Kwa nini awali mliuchagua uwanja huo? Kwa nini msichague moja kwa moja Isamuhyo?
Uwanja wa Meja Isamuhyo ni moja kati ya viwanja bora sana na kila timu ingetamani kutumia uwanja wa Meja
Ndio.
Jenerali Isamuhyo. Na Simba vitu vizuri na kitu kizuri ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uwanja mzuri ambao ni Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao mchezo enjoy, nyasi asilia, pepo mzuri wa bahari ya Hindi. Yani ni uwanja ambao kusema kweli ni uwanja mtamu kweli kweli kuutumia.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na wanachama kuelekea mechi ya kesho.
Ndiyo mechi ya kwanza ya Simba nyumbani msimu huu. Nichukue nafasi hii kuwaalika kwa wingi mashabiki kwenye mechi hii ya kwanza. Tuje tuwakaribishe wale wachezaji wetu wapya ambao hawajawahi kuiona Simba ikicheza nyumbani kwetu. Tuje tumkaribishe Ibrahim Jabar japo atakuwa benchi. Tuje tumkaribishe Ismail Mgunda. Tuje tumkaribishe Ibrahim Doumbia. Tuje tumkaribishe Ibrahim Nindi. Tuje tumkaribishe Kaliso. Tuje tuwakaribishe nyota hawa ambao hawajawahi kuiona Simba ikicheza katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini jambo la msingi zaidi ni ununuzi wa tiketi. Kuna mfumo mpya wa ununuzi wa tiketi. Umekuwa na changamoto za hapa na pale kwa sababu ya ufahamu. Nitumie nafasi hii kuwasisitiza, kuwakumbusha na kuwahimiza mashabiki wa Simba, tiketi zinauzwa kwa njia ya mtandao. Hakuna tena ununuzi wa tiketi kwa njia za kadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kuingia kwenye mtandao anunue tiketi yake mapema. Tukutane kesho Meja Jenerali Isamuhyo, twende tukamsasambue Coastal Union.
Mnamsasambua.
Tunakwenda kumsasambua Coastal Union.
Ahmed Ali, asante sana na asubuhi njema. Jessica ana neno hapa. Jessica, karibu. Swali lako kwa Ahmed Ali.
Ahmed, uko vizuri?
Niko sawa sawa mama, leta habari.
Nashukuru sana, nimefurahi kukusikia pia kupitia Crown Sports leo.
Ndio.
Mimi na swali moja tu kuhusiana na Ibrahim Doumbia. Ulituambia kwamba muda bado, na ni kweli kwamba muda bado. Lakini katika kipindi kama hichi ambacho mashabiki walio wengi, iwe amecheza hajacheza, ameingia uwanjani hajaingia, bado watazungumza kuhusiana na Ibrahim Doumbia kwa sababu bado hajawapa kile ambacho anakitaka, licha kwamba muda bado ni mchache sana ambao mechi zimechezwa. Sasa nataka kufahamu nyie kama viongozi, lakini pia watu ambao mpo karibu na mchezaji, mnaishi naye vipi au mnamsaidia vipi, ama yupo katika hali gani kwanza, alafu mnaishi naye vipi ili kuweza kumweka sawa katika nyakati kama hizi?
Kumweka sawa.
Si mashambulizi mazito.
Mashambulizi ni mengi.
Kwanza sisi hatujambebesha mzigo mkubwa.
Doumbia kwamba lazima ufunge, lazima ufanye vitu kama hivyo. Kwa sasa tumempa muda wa yeye kurelax, kuzoea mazingira na kuingia taratibu kwenye ushindani. Sisi imani yetu inatuambia kwamba Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji mkubwa, ni mshambuliaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Inawezekana akapitia yote anayopitia kutokana kwanza na ugeni wake, lakini pili kutokana na umri wake. Doumbia ni bado kijana mdogo, miaka 19 20 hapo ndio kwanza anakutana na pressure kubwa kama hii, na kwake Simba Sports Club ni timu kubwa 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 kweli kweli. Anahitaji muda kwanza kuzoea huo ukubwa wa timu, ukubwa ambao ameupata. Baada ya hapo aje sasa kwenye matarajio ya mashabiki kuweza kuyatimiza. Tulichomweleza ni kwamba asitake kulazimisha kila kitu. Kwa sasa atulie, aingie taratibu kwenye mifumo ya mwalimu, aitafute confidence yake. Baada hapo sasa aweze kuonesha kipaji alichokuwa nacho, na ndio maana hata ukiangalia mwalimu Steven Barker kwanza anaanza na mshambuliaji kivuli kwa maana Elie Mpanzu, baadaye anakuja kumpa muda kidogo Ibrahim Doumbia ili kuanza kuivuta ile confidence yake. Mimi ninaamini ama sisi viongozi wa Simba tunaamini Ibrahim Doumbia atakuja kuwa chachu ya mafanikio ndani ya Simba na atakuja kufanya vizuri mno. Miongoni mwa washambuliaji bora Afrika tuliokuwa nao hivi sasa ni pamoja na Ibrahim Doumbia.
Okay. Sawa, mimi sina la ziada, niwatakie kila la heri.
Na nikwambie kitu kimoja, Jessica Mhagama,
Ndio.
moja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana na mashabiki wa Simba ni pamoja na Ibrahim Doumbia. Nitakupa mifano kadhaa. Kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba hakuanza, lakini baadaye mashabiki wakawa wana hasa kipindi cha pili mashabiki wakawa wanapiga kelele majukwani aingie Ibrahim Doumbia.
Ndio.
Baada ya Doumbia kuingia, uwanja mzima ukalipuka kwa furaha. Akigusa mpira uwanja mzima wanashangilia. Tukatoka hapo tukaenda Singida, hali ikawa kama hivyo hivyo. Alipokuwa anaingia Doumbia, watu wakawa wanashangilia kiukweli kweli kweli. Alipogusa mpira wake wa kwanza watu wanashangilia. Baada ya mechi kuisha watu wakamvamia, wanataka kupiga naye picha. Hizi zote ni build up ambazo zinampa mshambuliaji confidence ya kwamba okay, pamoja na kwamba sijaanza kuwaridhisha hawa watu, lakini wana imani na matumaini na bado wananipenda. Kwa hiyo Doumbia yuko mikono salama sana, na hii love ambayo anaonyeshwa na mashabiki wa Simba inampa imani ya kwamba nina uwezo siku moja wa kuja kuwakata kiu hawa watu. Na kesho kama utapata muda wa kuja uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, utashuhudia matukio kama haya, namna ambavyo watu wanamcheers, watu wanamshangilia Ibrahim Doumbia.
Nitakuja.
Na hii niwaambie mashabiki wa Simba isiishie kwa Doumbia peke yake. Kila mchezaji tusimame naye, tumpe confidence hii, kwa sababu akishaipata hiyo confidence, akianza kufanya vizuri ni faida kwa Simba Sports.
Sawa.
Asante sana Ahmed Ally bwana. Pamoja sana, asante. Haya, miongoni mwa washambuliaji bora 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 barani Afrika ni Ibrahim Doumbia, kwa maana akiwemo Ibrahim Doumbia. Kuna ukweli ama Ahmed Ally hapa ametupiga? Tena ametupiga vibaya mno.
Amemalizia kwa kusema kuwa ni miongoni mwa washambuliaji tishio
Pindi atakapoanza.
atapoanza. Okay. Mimi namuelewa, lakini kwa sasa ni mapema sana kusema hivyo.
Sawa.
Yeah, ni mapema mno
Haya, ni mapema mno kusema hivyo na Ahmed Ally amemaliza hivyo. Na nilisema 2-2 ilikuwa ni ule msimu wa Kamara, lakini msimu uliopita walishinda 2-0 hapo.
Yeah.
Asante sana. Sasa Ahmed, umemsikia kwa namna ambavyo amezungumza.
kabisa.
Mimi siamini sana, lakini wakati mwingine watu ambao usiamini sana watu wanaokupigia makofi sana. Kuna wengine wanakupigia tu kwa sababu wanataka wakucheke.
Na okay, wakuone tu.
Na kuna wengine wanakuwa wanamaanisha.
Sasa namuona Athumani Shekidadu anasema semaji tusidanganyane aise.
Kwani mmedanganywa nini?
Haya.
Unajua hawa wasemaji na makocha na viongozi wengine ndio wapo karibu na wachezaji wao, ndo wanaona zaidi ya sisi tunavyoona.
Yeah. Wanamuona progress. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati tuwasikilize na kuna wakati tunatakiwa tuwasikilize na tuchuje, na
Kabisa.
Kabisa.
kuna wakati tunatakiwa tuwasikilize na tuamini kwamba wapo kazini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo utachagua unaenda katika mrengo upi kulingana na unachokiona.
Sawa.
Lakini na wao pia wanaenda wanazungumza kulingana na wanachokiona, au wakati mwingine kulingana na kazi inavyotaka afanye.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana mimi nikasema kwamba kwa Doumbia amecheza mechi tatu mpaka sasa, eh? Mechi tatu za ligi, na bahati mbaya kwake watu wamemuona tangu kwenye mechi za Kagame. Mechi ambazo mwalimu alikuwa anajaribu kutafuta fitness ya wachezaji, ilikuwa sio swala la mbinu sana. Hakuwa na Kagame mbaya kwa sababu alifunga mabao.
Yeah.
Hata kipindi yupo Kigali kuna ile mechi ya mwisho dhidi ya El Merreikh alifunga bao pia. Na nadhani mechi ya Ngao ya Jamii hakuwa na mechi bora. Mechi ina pressure kubwa. Sidhani kama kwenye career yake ya soka isha kucheza mechi kubwa yenye intensity, yenye tunasema ule ushindani wa hali ile
Yeah, kabisa. Dabi ile.
Maana hata pia ukimsikia Ahmed anakuambia Simba ndio klabu kubwa kwake.
yake ya kwanza.
Ehe.
Kwa mashabiki wanapaswa kuelewa hata kuna hizi mechi tatu za mwanzo ni kweli amekuwa na
Nimeona kuna msikilizaji pia katika hicho ambacho unakizungumza anasema mnasajili mchezaji wa kumpa muda.
Ndio tuendelee kumjibu.
Sio kama unakuwa unasajili ili ukampe muda.
Yeah.
Ila usajili ni kitu ambacho hapo sasa naongea kama mtu ambaye anaongelea mpira.
Yeah.
Yeah.
Usajili ni kitu ambacho ni kama kamari. Unaweza uka press bet alafu ikatiki ama isitiki.
Kikweli.
Ama ukawa umeshaweka timu zako hata 20 hapo, lakini timu moja tu ikawa inakusubirisha na ukasubiri kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ikafanyaje? Ikatiki. Ndio kitu ambacho kinatokea pia hata kwa mchezaji kama huyu ambaye tunasema kwamba wanasema kwamba anatakiwa apewe muda.
Kabisa.
Kwa hiyo unasajili, unaamini kabisa huyu atakuja kunisaidia, lakini akishafika, ndio maana kuna kuwaga na wale wachezaji ambao akifika tu kuna namna unaona kabisa huyu hakuna hata hatuna tena hata muda wa kumpa.
Wakumgoje, yeah.
Ehe, lakini huyu kwa namna tunavyoona progress yake tunaweza kumpa muda. Kwa ni vitu tu ambavyo vinatokea.
Yeah, na kwa msikilizaji anapaswa kufahamu kwamba umri wa mchezaji mwenyewe, umri wa miaka 19, okay, ndo umri wa Doumbia.
La miaka
Yeah, watu wengi wamekuwa wanakataa sijui kwa nini, lakini ndo umri wake.
Yeah.
No, nasema kwa
hatujakataa.